Amezaliwa kijana anaitwa Bruce Africa ambaye makuzi yake yametokea A-Town Arusha, na watu wengi sana wanajua kwamba yeye ni mtu wa Arusha, lakini ni wale ambao akikasirika anaweza akachukua akavua koti akaliweka akalitundika hewani, alafu akamwambia tupigane sasa.
Chuga. Kumbe ni mtu wa sasa bora alivyo kote. Anaweza hata wewe akakuchukua wewe mwenyewe akakuweka juu kwamba tuanze sasa, inakuwaje?
Sasa utaamua upigane au
Upigane na mtu ambaye yuko juu, upigane na mtu ambaye yuko chini.
Tayari tuko na Traveler. Traveler, karibu sana kwenye showcase brother.
Asante sana. Shukrani.
Karibu sana
Tumefurahi sana kukupata.
Asante.
kwetu studio.
Asante sana.
Hatimaye na leo ni mangoma mwanzo mwisho ni mikono yake.
Na unaona mwanzoni wimbo ukianza tunaona Levels Baba.
Ndio ujue kwamba Yes, ndio umeona hapo ndio yani kwamba ndio ujue kwamba ukiwa na kazi nzuri au ukiwa na mzigo wa kutosha, mwisho wa siku hata kama interview ya masaa 4, mwanzo mwisho tunapiga mkono wake.
Yeah.
Umetisha kwa hiyo. Karibu sana.
Yes. Kweli, asante sana.
Ulikuwa unasema unataka kuanza wewe, si ndio?
Si ladies first. Sababu tumemtafuta jamani. Tumekutafuta. Sasa hebu mimi naomba tumpate kidogo ili yani tujue mtu anakupataje kwa urahisi au ni kukupata wewe ni ngumu. Hayo mawili. Kukupata wewe ni rahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani?
Okay. Ni rahisi kama tunapanga ratiba, lakini ni ngumu kama nikiwa sipo around.
Okay.
Okay.
Yes, kwa sababu nje ya music video, ninavyofanya music video, maana yake na mipango mingine ambayo ndo nashughulikia. Umeona? Yes, lakini pia ni mtu wa kusafiri kama jina langu.
Traveler. Kwa hiyo ni jina kamili Traveler, nickname.
Kwa yes, Traveler ni Msafiri Feruzi.
Okay.
Kwa ni huyo huyo ndo Traveler mwenyewe.
Huyo huyo Traveler.
Yes, hata wakati tunaanza kujitafuta nilikuwa nafikiria najiita nani. Kwa nikaona kama Traveler limekaa vizuri. So ilikuwa challenge kubwa ilikuwa ni kwamba nani utamuelewesha ili jina mpaka alielewe, kwa sababu mtu mwingine hawezi jua kama Traveler ni msafiri.
Yeah.
Msafiri.
Yes.
Okay. Wow.
Na ni kitu kizuri kwa sababu hata Msafiri Kondo
Yes.
Ulamaa unamjua?
Namjua.
Naye anajiita
Jua namjua eh.
Solo thing.
sawa, ndio sasa Solo Thing.
Solo thing.
Sawa.
Naye ni traveler. Kwa kina Msafiri wote
Naye Traveler. Ni Traveler.
Yes.
ni traveler.
Na uzuri kwenye game kuna msafiri wengi.
Yes.
Sasa hivi hata ukisearch ma traveler ni wengi pia.
Yeah.
Yes, yes.
Lakini nyie ndo mlifanya sasa kila msafiri na yeye ajione ni traveler.
Yes.
Na pia nimefanya kila mtu ambaye yuko mtaani anaitwa Msafiri naye ajiite Traveler sasa hivi.
Of course.
Shuleni wapi Traveler?
Of course, yes.
Anatembelea nyota.
Na unaona kwa mfano kama story ya Solo. Solo alikuwaga ana hiyo ndoto ya kusafiri miaka mingi. Umeona hata alishawahi kuimba kwenye nyimbo zake kwamba yani amepambana anataka atoke nje ya Tanzania kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na hili jina yani unajikuta automatic wewe ni mtu ambaye unahitaji kusafiri.
Kwa hiyo hiyo ni msemo kama unasema kwamba wazazi wakiwapa watoto majina waga wanuia kwamba mema, kwamba ni jina saa nyingine linatenda kupitia hayo.
Kabisa.
Jina linabeba.
Kwa hiyo Msafiri,
Kabisa.
Yes.
mama anasema kwamba mwanangu atakaye Msafiri, yani kihivyo kwamba Ushawahi kujua kwa nini ulipewa jina la Msafiri nyumbani, kwamba kwa nini ulikuwa Msafiri?
Kabisa. Yani kabisa iko hivyo. Kwanza baba aliniita Msafiri kwa sababu kaka yake alikuwa anaitwa Msafiri. Yes, lakini alinipata nikiwa safarini pia.
Okay, hapo sasa.
Okay.
Yes, kwa nilizaliwa nikiwa safarini. Kwa hiyo mimi baba yangu ni Msukuma, mama yangu ni Mchaga.
Okay.
Lakini wamenipata nimezaliwa Tabora safarini.
Wow.
Yeah, safari.
Kwa hiyo
Yes. Kwa hiyo ilikuwa lazima uitwe traveler.
kwa hiyo ibidi tu
Msafiri.
Msafiri.
waniite, lakini na relate kwa sababu kaka yake pia alikuwa anaitwa Msafiri.
Na yeye pia alizaliwa safarini au tu yeye alipewa sasa jina kama jina?
Yeye sasa marehemu bibi yangu alikuwa anaitwa Mwanandege. Yeye ni mtu wa ndege alikuwa.
Uko jamani, ehe. Upo.
Kwa hiyo alivyomzaa mwanae Msafiri, alimzaa akiwa safarini pia.
Msafiri.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Tuishie hapo mdomo. Sije naye pia kaa naye pia ana mtoto naye jina lake Traveler. Anasema
Hongera sana. Traveler, kwenu nyewe mmezaliwa wangapi?
Sisi tuko watu watano, wanaume ni watatu, wanawake ni wawili.
Okay.
Yes.
Kabla ya Msafiri huyu ambaye ni traveler sasa. Nyuma kwenye familia kuna watu wote ambao walikuwa wanajihusisha na mambo ya music?
Hapana. Ilivyokuwa si tulikuwa tuna zamani tulikuwa tunatengeneza t-shirt. Tuna print t-shirt. Miaka ya nyuma kabla teknolojia haijawa kubwa.
Tukawa tunapenda art kwa sababu Fred alikuwa kaka yangu Fred, yeye alikuwa anapenda kuchora.
Yes.
Na wakati akiwa anapenda kuchora tunaingia kwenye sanaa sasa ya kutengeneza t-shirt. Yeye mwenzangu alikuwa yeye anapenda kusoma, msomi sana. Akawa ni mkaguzi wa hesabu, auditor.
Okay.
Yes, soma account vizuri. Baadaye akaja akapata kazi akawa mwadhiri chuo kikuu cha Mzumbe Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikawa sasa niko idle, sieleweki. Wakati mama yangu ananiambia bwana, hii ada ambayo pesa ambayo nataka nikulipia ada uendelee kusoma, mimi naweza nikaitumia kwa mambo yangu, kwa sababu naona wewe kama unataka kufanya biashara. Kwa hiyo
Mama akaamua akuchane mapema.
Mama akakuchana tu wazi.
Kwa hiyo ikaenda kama wiki moja baadaye akaja akanikumbusha tena. So nikaona sasa mimi nitakuwa nani? Nikaanza kwa sababu nilikuwa na passion ya muziki, nikasema hapa mimi nataka niwe producer. Kwa nikatafuta vyuo Dar es Salaam hatukupata, Tanzania hatukupata vya production. Kuna mtu akaniambia bwana nenda Nairobi, Kenya.
Yes.
Umeona? Nikatafuta Nairobi Kenya, nikapata contact DJ mmoja mkubwa yuko hapa na alisoma. Wakati naenda kumapproach sasa, namwambia bwana nataka niende Nairobi. Akaniambia ni chuo sikushauri uende. Yaani mimi mwenyewe nimejuta kwa nini.
Soma lakini
So wakati nimekwenda kwenye chuo cha uandishi wa habari, nikaambiwa hakuna kozi ya DJ. Sasa nikasema sasa huyu bi mkubwa atakuja ataitumia hii pesa. Na mimi sitaki aitumie, umeona?
Yaani unataka usome, yani at least usomee kitu yani.
Kwa sababu kashaniambia kabisa bwana, yani wewe utajijua mwenyewe sasa. Mimi nishatumia maana yake tusisumbuane.
Yes.
Nikaamua tu nichukue kozi ya uandishi wa habari. Umeona? Nikachukua kozi ya uandishi wa habari. Katika upande wa broadcasting nikawa mwanafunzi bora, yani nikawa ndo best yani.
Yes.
Umeona? So wakati nikiwa niko best, kwa sababu uzuri nilikuwa napenda teknolojia, kwa hiyo nikajikuta tena na mimi napewa na watu niwaelekeze. Nikiwa humo humo kwenye bado mwanafunzi.
Chuo gani hapo?
Okay.
TSJ.
TSJ, yes.
So baada ya hapo nikatoka nikaenda field kama miezi mitatu. Mwezi wa 4 nikatumiwa barua na TSJ. Nahitajika niende nikawe mwalimu TSJ.
Wow.
Kwa nikarudi kama mwalimu TSJ. Kwa nikawa nafundisha broadcast journalism.
Okay.
Kama miaka 5 nafundisha, nikaanza sasa kujitafuta humo humo kwenye. Kwa nikawa najua kupiga kama DJ kwa sababu nilifanya kazi kwenye radio.
Yes.
Production nikaanza kujifunza kama producer. Lakini nilichokuwa nakifanyia kazi ikawa ni kufundisha namna ya kutangaza.
Yeah.
Umeona?
So studio ndo unaimiliki wewe sasa.
Yes, studio naimiliki mimi. Sasa ikaja kwa kuna jam tena ya masuala ya kufundisha kutangaza. Walimu tukawa kama walimu 4 5. Sasa kwa sababu mimi ni mdogo kuliko wote, inabidi sana mimi ndo niwasikilize wakubwa wakimaliza, afu ndo mimi ndo wa mwisho. Kwa sometimes najikuta sina muda tena wa kufundisha.
Yeah.
Wazo likaja. Nina interest ya kupiga picha. Kwa nini nisifundisha kupiga picha? Picha za mnato na video. Kwa hiyo nilivyowaambia mkuu wa chuo akakubali. Akaniambia tuipeleke kwa bodi. Tukaipeleka kwa bodi, bodi akasema sawa, lakini kasomea? Amba bwana hajasomea. Nikamwambia bwana sikiliza, nakupa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili wewe ndo kasome. Ukirudi utakuwa mwalimu.
Okay.
Kwa nikaenda kusoma video, photograph na video.
Yes.
Wakati hapo nina interest, nasoma online kila siku nini. So hiyo nikawa nimeona basi kumbe naweza nikafiti huku badala ile kuwa
Yeah,
Kufundisha.
producer.
broadcasting, yeah, na producer.
Yes. Broadcasting nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa nalazimika kufanya.
Yes.
Ila haikuwa ni kitu ambacho mwenyewe nimeona kwamba ni natoboa nacho. Umeona? Nilivyoenda kusoma, baada ya kurudi nikawa mwalimu peke yangu ndo nafundisha masomo hayo. Kwa kuna mwalimu mwingine anafanya photo, anafundisha photo, lakini alikuwa mtu mzima sana. Kwa alikuwa anataka na watu wapya na yeye ambao watamsaidia hasa hasa vitu vikiwa vitu vya teknolojia ndo kazi sana.
Yes.
Umeona? Kwa mimi ndo nikajiona sasa kumbe naweza nikapiga picha.
Nikafit.
Ukafita hapo, ukapiga picha.
Lakini hapo sijaanza kufikiria kama naweza nikashuti video za muziki. Ila kwa sababu nilikuwa na passion ya muziki hapo nyuma, nikasema sasa kama nitakuwa producer, kwa nini nisiwe director wa video?
Kama huku kumeshindikanika.
Kwa sababu bado nitakuwa kwenye muziki.
Bado niko kwenye muziki mule mule.
Yes. Kwa hiyo Nikaanza kuapproach wasanii, bwana mimi na shuti, lakini ngumu mtu kunielewa kwa sababu picha ukipiga kweli ni nzuri, video hujawahi kushuti.
Na shoot. Inaonekana hujawahi Na unakumbuka sasa msanii wa kwanza ambaye ulimapproach?
Haujawahi kushuti.
So wengi.
Ah, yani ambaye sasa ugumu kwamba
Karibia wasanii wote wa BongoFlava niliwa approach. Afu uzuri mimi nikitaka kitu lazima nimfuate mtu, yani nimwambie, umeona. Huwa mimi siamini kwenye kushindwa, umeona. Ndio maana hata kwenye fani, kwa mfano fani ya utangazaji, niliingia mimi sijui chochote na sina hata hiyo, sijui itakuwaje.
Yes.
Lakini nilikuwa mwanafunzi bora.
Bora.
Umeona? Kwa sababu mimi naamini kwamba nikiamua kufanya kitu nikasema hichi nafanya, wanafanya bora zaidi. Umeona? Kwa wakati nawaambia wasanii akawa hakunielewa. Sasa kuna siku moja bwana AT akaja akaniambia, bwana sikiliza, kwa nini usinipige picha za cover?
AT.
AT. Nikampiga picha za cover akapenda sana. Nikamwambia lakini nashuti na video. Kweli eh. Na nyimbo yangu hiti. Nikamwambia hiyo hiyo mimi naitaka. Akanisafirisha, ndo mara yangu ya kwanza nafika Zanzibar.
Wow.
Nikaenda nikamshuti nyimbo ya Bao la Kete.
Bao la Kete. Moja ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana.
Ndani ya masaa 24 afu ikafanya vizuri kabisa. Kwa baada ya hapo sasa watu wanaanza kuuliza, huyu Kwetu Studio ni nani? Kwa sababu ni kampuni mpya sasa tukiwa tunaona kwa mara ya kwanza. Ni nani? Wakati hapo nishafanya kama za majaribio, lakini hazikuwa zimefanya vizuri.
Yes.
Kupitia ule mwanya ndo nikaonyesha sasa uwezo wangu.
Okay.
Umeona? Lakini kaya nikajikuta kwamba mimi ni noma kwa sababu mimi nilijifunza teknolojia kabla sijaanza kuitumia.
Sure.
Yes. Kwa hiyo wakati nafanya sasa nikuja kama ni mtu mpya, yes.
Marudio.
Lakini wakati sasa tuko hapo, Fred yeye ni mhasibu, lakini pia ni mkaguzi wa hesabu. Kwa hiyo Fred akaniambia, bwana sikiliza, kwa sababu sisi tunafanya kazi serikalini na nini na nini.
Yes.
Kwa hiyo sisi inabidi tusitue hatujulikani. Si kazi zetu tu zinajulikana.
Yeah.
Basi tuka agree kwa sawa sawa. Miaka 3 hamna kujitangaza. Kwa tunafanya kazi, yes.
Kazi tu zinaenda.
Unamapproach mtu anakujua wewe unafanya hivyo.
Basi.
Ikaja ikafika challenge kwamba watu wakaanza kutangaza kwamba wao ndo wenye Kwetu Studio.
Hapo sasa.
Kuna story pia hata ya nani Wastara alishatangaza kwamba yeye ndo mwenye Kwetu Studio. Walter Chilambo. Yes. Kwa uzuri ni kwamba wakati tunaanza Kwetu Studio si tuliisajili. Umeona? Yes, kwa hiyo ilikuwa ni kampuni, yani ni Kwetu Studio Company Limited.
Yes.
Ndio tumeanza nayo ikiwa hivyo. Hata haijaanza kurekodi kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo ikawa sasa tunasema sasa tutakaa kama ghost mpaka lini? Tutoke tujulikane na
Tutoke sasa.
Tuanze watu waanze kujua kwamba Kwetu Studio ni hawa.
sisi, yes, kwamba watu wajue kwamba ni hawa. Kwa sababu hizi kazi ni kazi ngumu sana. Mtu anaweza kutumia pesa hata hujawahi kumuona. Sasa ni utapeli, ni rahisi sana mtu kutapeli kwa jina lako.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tukaanza kutoka sasa tuanze kujulikana na sisi, lakini tunakimbia interview, hatufanyi interview nini, yes, tunapiga picha labda tunaposti tu kwa sababu mtu akujue.
Oh, ndo maana okay. Sasa umenijibu jibu lako. Hapo sasa nimeelewa.
Sasa una posti mtu akujue. Yes. Na aim yetu ilikuwa ni kwamba ni service. Yaani sio sisi kuwa, sio
Kwanza.
Tufanye huduma kwanza.
sisi kujulikana.
Yes.
Sisi tuuze huduma kwa watu.
Na huduma zijulikane.
Yes. Na ndio maana mara ya kwanza wakati tunaanza kuapproach watu kwamba tunaweza, wale wote ambao walikuja kutu approach baadaye walibidi tena wanunue huduma. Wakati tuna approach ilikuwa ni bure. Sababu ni offer na hapa ili watu waone uwezo.
Yes.
Lakini baadaye watu wakaja wakaanza kununua hiyo huduma tena.
Okay. Sasa ni ngoma nzuri, video nzuri, video iko very simple, yani simple but yani kwanza unique. Hatujaona watu wengi wengi, rangi yenyewe imetulia, Kusa mwenyewe unajua hana kazi mbaya, dada mwenyewe pale umemsifia akapendeza.
Yeah. Na mimi nimependa sana zaidi nani?
Eh, hivyo hivyo.
Kifua chake.
Nini?
Mpaka Nyanda kaulizia namba ya simu. Traveler. Kwa uzoefu ambao umekuwa hapo kwenye game sasa hivi, miaka ya nyuma tulikuwa tunapata tabu sana kwenda kutangaza hizi vivutio vyetu ambavyo tumeona wasanii wengi wanatoka hapa wanaenda Afrika Kusini. Wakienda huko wanaenda pia kwenye mbuga.
Wakati kuna mbuga pia.
Ndio.
Wakati sisi tuna mbuga ambazo ni nzuri na za wanyama wengi kuliko hata huko.
Zina wanyama wengi sana. Yes.
Uzoefu wako ni rahisi kiasi gani kama hivi? Ni msanii ana approach kule au wewe anapokulipa ndo wewe unamaliza kila kitu?
Okay. Kwanza experience yangu mimi nafahamu sehemu nyingi sana.
Mm.
Yaani kwa Tanzania na film nimeimaliza, yani kila sehemu nishakwenda.
Okay.
So inapokuja wazo la kutoka nje, maana yake mimi ndo napendekeza. Kwa sababu mimi najua maeneo mengi.
Okay. Sure.
Umeona? Lakini challenge kwa mfano hiyo, ukiangalia hiyo video tumeshuti Manyara.
Mm.
Okay.
Lakini hatukupata kibali kwa wakati cha kushuti ndani ya hifadhi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tumeshuti nje ya hifadhi.
Nje hifadhi.
Yes, kwa sababu ya maliasili wao walichelewesha kibali cha kufanya shooting au
Oh, kibali, okay.
Ndani.
Ndani ya hifadhi.
filming ndani ya hifadhi. Umeona?
Okay.
Na hiyo ni mambo ya urasimu yapo yani kwenye sekta nyingi za serikali.
Mm.
Okay.
Urasimu yani ni kitu cha kawaida. Hasa unaposema unataka kufanya kitu ambacho ni nje ya utalii.
Okay.
Yes, kwa sababu wao wamewekewa nafikiri sheria na nani na kanuni zinazohusiana na kwenda kutalii.
Mm.
Kwa unachotaka kufanya kitu nje ya utalii maana yake kuna kuwa inahitaji maelezo mengi sana.
Okay. Na ina take time.
Ina take time sana.
Okay.
Yes.
Sasa hapa nilikuwa nataka
Lakini nishapata experience pia.
Mm.
Miaka kama 4 nilienda Johannesburg. Nikaenda kwenye sio national park, zoo.
Mm.
Zoo yao ni kubwa kama national park.
Okay.
Okay.
Yes. Tulikwenda kama tunaenda tu kutembea. Umeona? Nikamwambia jamaa nataka ni shoot. Kaniambia sawa, lipa kiingilio, ingia ndani nenda ka shoot.
Okay.
Kwa interest yako ile ile?
Ile ile. Hamna charge za kufanya nani?
Yeah.
Kufanya video.
Yes. Johannesburg. Na hiyo ni zoo ambao wame keep tu wanyama.
Na ni zoo.
Yes.
Tofauti na sisi mazingira ya national parks yako mengi. Hapo Manyara kuna Manyara, kuna Ngorongoro, kuna Tarangire. Zote ziko hapo hapo karibu karibu. It means kwamba tuna national parks nyingi sana.
Yeah.
So hiyo sehemu ambayo tumeshuti ni vijiji vya Wamasai ambavyo viko kando ya nani?
Yeah.
Ya mbuga.
Ya hifadhi.
Yes, ambapo ukimaliza hivyo vijiji tu unaingia kwenye reserve ya National Park ya Manyara.
Okay.
Mhm.
Yes.
Sure. Tutoke huko. Tunataka tuzungumze kwa sababu ya wimbo Napendwa. Nimeona anko wangu yani umemgusa sana. Na kwa sababu kwa uzoefu pia huo ambao uko nao.
Yes.
Kwa uzoefu na mimi kwenye showcase. Ukiona kama hivi Napendwa, kuna mambo yamefanyika.
Ujue
Sasa endelea kuangalia showcase. Kuna siku utaona kuna wimbo unaimbwa. Nitakulipia baadaye. Nataka tuishie pale, tuendelee pale tulipokuwa tumeishia. Baada na ile video ya AT, maisha sasa yalikuwaje baada ya hapo?
Okay. Maisha yalikuwa ni tofauti kwa sababu
Kampuni tayari ishakuwa.
hapo tayari kampuni ishaji establish.
Yes.
Yes. Lakini nani ana own hiyo kampuni, nani ana operate ndio ilikuwa ni issue. Umeelewa? So hata mara ya kwanza wakati mimi naambia bwana mimi ni traveler. Watu hawataki wewe, hawataki traveler, wanataka Kwetu Studio.
Naamini.
Sisi tunamtaka
Yes, Kwetu Studio.
Kwetu Studio. Lakini pia sorry Trevor, kabla hapo nitaka kujua kwamba maana ya Kwetu Studio, yani idea ya neno Kwetu Studio.
Yes. Okay. Wakati tunaanza kufanya printing, tulijichagua tukasema kwani tusifanye nyumbani kwetu hizi biashara zote?
Mm. Mhm.
Umeelewa? Kwa wakati tunaanza sasa biashara tunafanya nyumbani kwetu. Baadaye tukasema hii kampuni yetu Kwetu Studio, kwa sababu hapo unakuta wasanii wateja wetu karibia wote wanakuja ni nyumbani.
Kwetu. Mm.
Yaani hapa mimi ninavyokuambia ni kuna baadhi ya wasanii wakifika Kwetu Studio wakina Beka Flavour labda, wakina Papii Kocha, wakina nani. Akifika anaingia jikoni anapika, anaenda bafuni anaoga, yani ana feel yuko home.
Iko home yani kabisa.
Okay.
Wengi sasa kina Kusa, kina nani, zamani kina PhD nani.
Yes.
Kwa ikawa hivyo. Sasa baada ya AT nikapiga mamiduara mengi, watu wakajua bwana huyu jamaa mtu wa Zanzibar.
Mm. Mtu wa pwani.
Sasa
Na ndivyo ambavyo ilikuwa inasikika kipindi fulani bana kwenye studio ni jamaa wa Zanzibar.
Yeah, kipindi kile kwamba iko Zanzibar. Jamaa wa Zanzibar.
sasa competition ilikuwa ni kubwa kipindi kile.
Sababu gani kamtoa AT? Mm.
Yes, ilikuwa ni kubwa, afu watoto wanataka kuimba mduara. Sababu ndio muziki ambao ulikuwa unapendwa.
Sure.
Baadaye nikasema sasa nataka kupata wanamuziki ambao wanaimba muziki ya kawaida sasa, hii sio mduara.
Mhm.
BongoFlava kawaida.
So alinitafuta Hemed PhD. Akasema, "Bwana, mimi nimependa picha yenu na nahisi mimi naweza nikawa kioo kizuri kwenu." Umeona? Sawa sawa, tukaingia.